Kumlemea mama huyu. Acheni kumuonea huyu mama. Acheni kumuonea huyu mama. Watu wanasema, sisi tunamtaka mtu fulani. Mnavyofikiria nyinyi Mungu amekataa, amesema mnavyofikiria nyinyi wanadamu sio kama ninavyofikiria mimi Mungu. Mnavyowaza nyinyi wanadamu sio kama ninavyowaza mimi Mungu. Kwa hiyo akili za wanadamu sio akili za Mungu. Anasema nimewapa neema kubwa, lakini mmeshindwa kuitumia. Mmeshindwa kuitumia neema nilionayo. Mmeshindwa kunielekea mimi mwenye mali ya dunia hii, mwenye mali ya nchi hii, mmeshindwa. Ndio maana leo hii nimewaletea mtu huyu. Kwa hiyo utajaribu kufanya chochote, watajaribu watu kufanya chochote. Huyu anasema kwamba anafaa kuwa kiongozi, mtu wa haki, sio kama mnavyofikiria. Na hata Tundu Lissu yuko pale, alimweka magerezani pale, sio kwamba ndio atakufa, hapana. Si mmenielewa? Sio kwamba atakufa, hafi. Ila Mungu ameweka hiyo. Msimlaumu mama huyu, msimlaumu mama huyu. Mungu ndiye amemweka hata pale Tundu Lissu alipo pale magerezani. Sio kwamba amekaa tu, ni mkono wa Mungu huko pale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndio amesema, amejifunua, amesema najifunua kwako ili watu waache poropololo, poropololo waache, wajue kwamba mimi ndiye niliyemweka Samia Suluhu hapa na mimi ndiye niliyemweka pale gerezani. Unaona? Kwa hiyo kama ukimlaumu Samia kwamba amemweka Tundu Lissu gerezani, Mungu ndiye amefanya vile akae pale ili neno la Bwana litimie. Na anawaambia mama huyu watajaribu kufanya mataifa na mataifa, wanamtafuta sana mataifa ya nje ya huko, wanamtafuta kumuua kwa namna yoyote ile, lakini Mungu amesimama kidete. Ndio maana watajaribu kumtegea mitego, wanashindwa. Watajaribu kufanya chochote majambazi, wameshindwa. Kufanya kila njia, wameshindwa. Kwa sababu gani? Kuna njia ambayo Bwana, miguu ya mama huyu inalindwa na Bwana mwenyewe. Kwa hiyo usiseme kwamba mbona huyu mtumishi leo hii anaongea huyo kisha mimi siwezi kuwa shababu. Mimi siwezi kuwa, ninawaambia mimi siwezi kujitokeza hadharani namna hii na kumwambia Mungu afanye kitu. Mimi sasa ndio nawaambia. Na endapo kama mtanipuuzia bado mkimsakama huyu mama, na maana ataleta kombora lingine Bwana. Ataleta kombora lingine Bwana kubwa zaidi. Ataleta kilio na maombolezo makubwa, kwa sababu nyinyi ni watu waovu, nyinyi watoto waasi. Ndio hivyo. Amina.